Okay, kabla ya yote tuna vitabu vyetu hapa. Cha kwanza Sunrise Ujasiriamali Unalipa, kinauzwa shilingi 6,000. Kuna hicho cha smooth juice, milkshake, ice cream, hicho kinauzwa shilingi 5,000. Pia kuna hicho cha mwisho mapishi and bites, humo tumezungumzia kwa ukubwa zaidi jinsi ya kutengeneza keki, ubuyu, vitu mbalimbali vinavyohusu mapishi. Kama utapenda utatucheki, tutakutumia kwa soft copy, kwa email au WhatsApp. Asante, twende kwenye somo la leo.
Okay, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo tunakuletea utengenezaji wa sabuni ya miche au sabuni ya magadi ambayo leo tunakwenda kuchanganya caustic soda. Ina hatua gani ambazo zinakwenda kutumika katika kuchanganya caustic soda? Tunasema kwamba caustic soda kiasi kadhaa kwa maji kiasi kadhaa. Maji yetu haya hapa, caustic soda yetu hii hapa. Kama utahitaji kipimo utanunua kitabu chetu hiki hapo kinauzwa shilingi 6,000. Utatucheki WhatsApp, tutakutumia kwa soft copy. Kwa hiyo cheki tunavyoichanganya caustic soda. Jitahidi, caustic soda ni kali, kuwa makini sana. Vaa gloves, vaa maski ili uweze kutengeneza. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Maji yetu haya hapa tunakwenda kutia caustic soda. Unatia polepole sababu ni ya moto kidogo. Unaitia huu. Ukitaka vipimo utatucheki WhatsApp kiasi gani tu ili tukuweze kuambia. Inatoa mvuke, inawezekana kwa sababu tumechukua jioni unaweza usione kama ina mvuke. Ukishamaliza unakoroga. Ukisha koroga hivi inalala masaa 24. Kesho tunakuja kuitengeneza sabuni yetu ya mche. Hapa lengo la kuiweka masaa 24 ili joto lipungue, sababu hapo inakuwa na joto kali sana. Kesho itakuwa imepoa, ndo tunatumia kwenye kutengeneza sabuni yetu ya mche. Asante sana, kama utapenda video yetu usisahau kusubscribe. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hapa hii caustic solution yetu tumeongeza sodium silicate, tunakwenda kuchanganya na nani mafuta yetu. Leo hatuna mold box, tumeona itatugharimu, tunaenda kutumia hii hapa ili tunaenda kutumia ili kwa vile mafuta yetu ni machache. Haya lita 5 tu, kwa hiyo tutaenda kutumia hiyo. Kidogo kidogo
Kama hivi.
huku tunakoroga.
Ungeliinamisha kwa hivi.
Unayamaliza.
Twende faster kidogo. Kama hivi. Unavitia pole pole.
Anaogopa.
Ah, sasa si anaruka. Sasa kuna
Mama mia.
Hiyo haiwezi kuacha sasa hivi si mjeti ya nini huko.
maajabu.
Twende. Unaona hapa inaanza kuganda. Kwa hiyo unatia mpaka mafuta yako yaishe.
Yaisha.
Kwa
Pesa.
Mimi imejaa.
mkorogaji tunaendelea kukoroga. Hapa mafuta na hiyo caustic solution isivyochanganyika vizuri, sabuni yako utakuta kuna sehemu inaachia magepu kwa sababu solution haijaingia vizuri. Kwa hiyo hapa na ukichelewa inaweza kakaukia humu. Umeona hapa iko? Tumeona hii hapa iko tayari kabisa hapa. Unachokifanya